Thank you. Tunashukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupatia ya kuweza kuendelea na ushuhuda, na tunamwomba Mungu sana ya kwamba ushuhuda huu ukakuguse, ushuhuda huu ukakuongezea imani, na ushuhuda huu ukaweze kukufanya ukasonge mbele.
Amen.
Na nilieleza vile Mungu ambavyo alinirudisha Somalia baada ya chuo. Nilipomaliza chuo nikarudi nyumbani, na napenda tu nianzie hapo ya kwamba nikaanza huduma yangu Medina Hospital.
Sawa.
Kwa sababu gani? Mogadishu ni kubwa, ni kama mji mkubwa tu mwingine, ingawa ina vita na haijasimama kwa muda mrefu.
Sawa.
Tangu sisi tuwe vijana ndo vita vilianza. Vita vya Somalia vilianza wakati wa Siad Barre alipotoroka miaka ya nyuma sana, tulikuwa vijana wadogo. Kwa hivyo Somalia ni vita tu throughout. Historia inatuambia kwamba tuna wakimbizi wengi kuliko wale ambao wako katika nchi. So tuna hospitali kubwa ambayo inaitwa Medina, ni kubwa sana. Ina jina lake tu, na nikaona ni vyema nianze injili pale kusudi kama chochote kitatokea hospitali iko karibu. Basi nikaanza kupiga injili pale, nyimbo nikiwa naimba ile haya anamanu haya anamanu ilahi naunti haya anamanu. Watu wengi wamesikia hiyo nyimbo sana. Nikawa napiga ngoma, watu wanakuja wanasikiza injili, wananipiga, nikipigwa nikitoa damu, hospitali iko karibu, ninaenda hospitali na ninatibiwa.
Sawa.
Hayo ndio alikuwa maisha yangu mpaka siku moja nikapata mtu mzee mmoja ambaye nilieleza pale nyuma, aliokoka akiwa na kijana mdogo. Yule baba naye bwana, wakati tu alishikwa akawekwa kwenye pipa kubwa, na watu wakawa wanashindana kununua mafuta kwa dola, na petroli ikajazwa na akachomwa.
Yeah.
Na mtoto wake aliona mpaka mwisho kile ambacho kimetendeka kwa babake, na mtoto wake kwa sababu ya hasira na kila kitu, ni kijana mdogo tu, akaenda suk pale sokoni na akaanza kuhubiri na nguvu zake zote, na wakampiga risasi na akafa vibaya sana, na nyama yake ililiwa na mbwa. Nakumbuka nilikimbia pale, nilipopata ile habari nilikuta tu pisi ndogo, lakini pisi kubwa ilirushiwa mbwa na akala.
Okay.
Lakini injili ikaendelea tu na tukaendelea, Mungu akaanza kutupatia watu polepole. Sasa hii ni miaka 7 ujue ya kwamba nimekaa Somalia bila ya kutoka, bila ya kutoka. Bado sijatoa hata DVD moja bado.
Uko tu Somalia.
Watu niko Somalia, watu hawajaona ushuhuda bado.
Okay.
Ndio nimetoka Bible school nimeenda Somalia miaka 7 bila ya kutoka.
Sawa.
Miaka 7 ya God provision. Tukianza polepole kueleza nilikuwa naishije, kwa sababu wale wanajua niliingia Somalia, niliingia na shilingi 20,000 peke yake ya Kenya. Hiyo ni sawasawa na dola 200 kama sijakosea.
Okay.
Sawasawa na dola 200 approximately.
Okay.
Sawasawa na dola 200. Na ndio mtu wa kwanza ameokoka, na ndio mnakula, na hakuna kanisa inakupea sadaka. Hapo ni lazima ujifundishe jambo moja, imani ya kwamba Mungu anaweza hata kutumia kunguru. Mara nyingi tunafikiria kile Mungu atafanya, tunasema Mungu atatumia huyu, Mungu atatumia huyu, lakini saa ingine tukimpa nafasi kile ambacho hatutarajii ndio Mungu anatenda.
Amen.
So nikaendelea kuhubiri, kukaokoka mama, baba, watoto, na tukaamua sasa sitahubiri tena, nikasimamisha injili, nijenge hawa waliookoka.
Kwa nini? Okay.
Ndio ilikuwa nia sasa.
No, sawa. Sawa.
Nimesha win souls, tumepata watu wachache na tujenge. Kwa hivyo tukaingia kwenye kichaka kama hiki tu ambacho ninahudumu hapa, na wazee tukakata miti, wamama wakakata manyasi, tukachimba mashimo na tukatengeneza kanisa la kwanza Somalia la manyasi, Mogadishu. Na mimi mwenyewe ndo nilifungua na washirika tukawa tunaabudu kila siku, na nimeamua sasa hakuna kuwin souls kwa muda, ni kutrain hawa waweze kuelewa injili vizuri na wawe na imani.
Sawa. Waliookoka.
Haina haja niongeze wengine na hawa hata wafahamu wokovu.
Sawa.
Kwa hivyo tukawa nafundisha grounds, na a lot of Christians, wacha niseme hii, mtumishi wa Mungu, foundation ndo hatuna.
Wengi.
Wengi unaokoka na unakuta injili ile imeendelea. Tuseme mfano, wacha nikupatie, nimeokoka kwa kanisa la kiroho.
Sawa. Sawa.
Hili kanisa limeanzishwa miaka 40 iliyopita na mimi nimeokoka leo. Kwa hivyo nitakuta kitu ambacho ni cha miaka 40 pale Lile somo si la foundation, la kuendelea. Nitawakuta wako ghorofa ya 9.
Eh.
Mchungaji ajenga ghorofa ya 9. Kwa hivyo mimi badala ya kujengwa foundation najengwa ghorofa ya ngapi? Ya 9.
Ya 9 huko. Eh.
Utakuta watu wako kwa dhabihu. Wewe wacha dhabihu, imani yenyewe hujui ni nini.
Mhm.
Watu washafundishwa wako kwa dhabihu.
Eh, ndio.
Unaona sasa? Hapo ndipo tunakosea. Nowadays hatuna kile zamani walikuwa wanaita foundation classes. Sasa unakuta watu wengi ile foundation hawana.
Sawa.
Zamani tulikuwa, nilipookoka kulikuwa na foundation classes. Mtu akiokoka haunganishwi na wale wengine, anatengwa kando, anafundishwa foundational classes. Leo wewe unaingia kwa kanisa, kama unakuta ndimi ndio ushikie hapo hapo. Leo watu wanaomba kwa ndimi na wewe hujajua. So mimi nikaamua niwatenge kwanza, na nafikiri kitu kama kanisa ni vizuri tufikirie.
Kabisa.
Tufikirie sana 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 sana. Mungu, wale ambao wanatusikiza, kama hujapitia foundation classes, pitia. Wokovu ni nini? Watu wengi wameokoka hawajui wokovu ni nini.
Sawa.
Watu wengi wameokoka hawajui ubatizo ni nini. Watu wengi wameokoka hawajui maombi ni nini. Wewe umeingia tu, umekutana na watu wameokoka miaka 40 iliyopita, wanaomba level C na wewe unataka kuomba na wao. Level C ni mpango tu mimi nimepanga.
Sawa.
So mimi nikaamua tu lazima tuwafundishe foundation. So pale nilikuwa nawafundisha kwanza tunaamini nini.
Sawa.
Ni nini tunaamini? Hii kitu inaitwa wokovu.
Mm.
Ndio kunayo, lakini sisi tuamini nini? Wokovu ni nini?
Sawa.
Tunaamini nini?
Okay.
Yaani wacha niseme hii itatusaidia. Unapokula chapati ni vizuri usione chapati, uone hii chapati imechanganywa nini ikawa chapati. What is the mixture?
Mm.
Chumvi, unga ngano, maji ya moto, mafuta, lazima ujue. Hata mtu anakula chapati lakini kilichochanganywa kiunde chapati hakijui. Ndio Wakristo wa kisasa hawakifahamu, wanajua tuone chapati, lete chapati maharagwe, Kenya waita chapati mandondo, lete chapati mandondo, lakini kumuuliza chapati ni nini hajui, hajui.
Kifahamu. Sawa. Mm. Mm. Anakuwa hajui. Mm.
Asante sana.
Mm.
Unaona sasa, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo nikaanza pale kufundisha foundation wa Somali, wokovu ni nini, kwa sababu gani tunaokoka na mtu anaokoka vipi.
Ndio.
Unajua Davista, kuna vitu vinne nataka uelewe tafadhali, kwa sababu nataka kutoa ushuhuda, si kuhubiri, lakini kuna vitu vinne lazima tuelewe.
Sawa. Sawa.
Ya kwanza, lazima tuelewe wokovu ni nini.
Sawa.
Pili, tunaokoka vipi?
Mm.
Tatu, ndani ya wokovu tunatarajia nini? Nne, tunaishi vipi kwa wokovu? Hivyo vitu vinne tukielewa, si ati nimeokoka tuelewa.
Mm. Uelewa vyote vinne.
Vinne ukishaelewa utakuwa unafanya kitu ambacho unaelewa.
Sawa.
Wacha nikuambie kitu moja, alafu Davista niendelee na ushuhuda wangu.
Sawa.
Jamani, na unisikize hii, na itakuwa vyema na watu wote duniani wanisikize.
Amen.
Jamani, jeshi, serikali wanapotaka jeshi la polisi wanakuja, nafikiri hata Tanzania ni sawa, hata Kenya, wanakuja vijana wanakuwa kwa kiwanja, wanakimbia kutafuta karatasi ya kuwa jeshi la polisi.
Sawa.
Wanachaguliwa watu 50 Mwanza, watajiunga na chuo cha polisi, wanapewa karatasi fulani ya kwamba wao wamechaguliwa, wao ni polisi, lakini ile karatasi haiwafanyi kuwa polisi mpaka waende college wafundishwe kuwa polisi ni nini.
Sawa.
Sasa sisi tunapewa tu karatasi ka wokovu, hatujafundishwa hata wokovu wenyewe. Imagine sasa hivi Mwanza, haya jeshi la polisi limekuja limechukua vijana 50. Ndugu yangu Davista, nyinyi ni polisi, haya chukueni bunduki, chukueni si watapigana risasi wenyewe kwa wenyewe?
Eh, kama hawana.
Ndio kanisa.
Yeah.
Lakini wanapelekwa training, serikali inawagharamikia, wanakula, wanaoga kwa miezi 9.
Sawa.
Alafu anafanya graduation, anapiga saluti. Sasa hata akishika bunduki anajua nafaa kupiga mtu risasi, lakini sifai kupiga mtu risasi ovyo. Hata mtu akinitukana namwangalia, amefundishwa kucontrol pressure yake.
Ndio, ndio.
Lakini ukimpa mtu bunduki na hujamfundisha kucontrol pressure ataua.
Yes, yes. Kabisa kabisa.
Sasa Wakristo wengi tumeokoka, lakini hatujapitia training hiyo miezi 9. Wokovu ni nini? Tumeokoka tupata.
Eh.
Sasa wale watu bwana, wacha niendelee na ushuhuda ambao ndio muhimu.
Sawa.
Ndio wale watu nikaanza kuwafundisha bwana, na ile hela kidogo nasaidika nayo, na Mungu anatengeneza njia yake.
Sawa.
Na naomba kabla sijamaliza uniulize, Mungu alikuwa anakubariki vipi?
Sawa.
Nitafurahi sana uweke hiyo neno kando kusudi watu wajue kwa miaka 7 sikuwa nakula hiyo 20,000, ama hakukuwa na miujiza inatendeka hiyo 20,000 haipungui, ilikuwa inaisha.
Haya. Haya.
Lakini nitakuonyesha vile Mungu ukimwamini anatenda miujiza.
Amen.
Mungu wetu ni wa ajabu. Unajua, acha nikwambie kitu Davista kabla sijaendelea.
Sawa.
Kuna siku nikiwa Somalia kama mchungaji nimehubiri, na nilipohubiri nimehubiri kufundisha watu wangu, na nilipomaliza kuwafundisha tunakunywa chai na mkate mara nyingi.
Sawa.
Yaani mpaka mimi nimekuwa mazoea, ukinipa chai na mkate wakati wote mimi naweza kula tu.
Wakati wote.
Wakati wote. Yaani hiyo ndio ilikuwa main food because it was cheapest.
Okay.
Hatuwezi nunua mamchele na nini, tutaishiwa na hela. Ni chai na mkate.
Sawa.
But one day bwana, nimehubiri, nimekaa kwa kambi ya NGO. Kuna ma NGOs kule wametengewa pahali wanalewa, wanakunywa kabisa, lakini huko kando Somalia hakuna pombe, wamejengewa, wanaruhusiwa kunywa kwa kambi yao.
Ah.
Na nimekaa pale bwana nikiwa na njaa sana, na nikaona mlevi mmoja ameshika kuku, na nikamwambia Mungu kitu.
Sawa. Kuku.
Nilikuwa nimekaa chini na njaa, nimekaa tu hivi na nimetoka kuhubiri, lakini sasa nikawa nasikia kizunguzungu, njaa na hela huwezi tumia, kwa sababu hii hela ambayo uko nayo hujui ingine utapata saa ngapi budget.
Eh. Njaa. Budget.
Na Wakristo wanaendelea kuongezeka, na ujue Msomali mmoja akiokoka Davista, hiyo inamaanisha budget inakuja kwako, anafukuzwa kwao, wewe ndio utamlisha, anafukuzwa kwao.
Oh, sawa. Sawa. Yeah.
Watu wengi wanasema tu, unafikiri Wasomali ndio watu unaenda unawahubiria alafu unachukua sadaka. Hakuna, ni anafukuzwa, anakuja kukaa kwako, wewe ndio utamlisha. Unaona kila kitu.
Kila kitu juu yako.
Mpaka saizi tuna shule huko, ni yetu sisi ndio tuendesha, na Mungu amekuwa baraka, hakuna siku tuwapungukiwa, hakuna.
Ah, sawa. Amen. Amen.
Mungu ataunda tu away. Na wacha mimi nikuambie, nitakupatia ushuhuda tatu ambayo itakujenga sana. Moja hapo ilikuwa hiyo, nikiwa nimekaa hivi nikaona jamaa mmoja sijui ni toka wapi, anafanya na kaNGO tu hapo Mogadishu, kwa kambi yao hivi wanatengwagwa na wanakuwa na pombe pale.
Eh. Uh-huh.
Bwana akiwa amelewa amebeba kuku bwana. Nikamwambia Mungu, sina tamani hii kuku Mungu, si unisaidie, mimi nasikia njaa. Na yule jamaa mimi sijui nini alinikaribia, akauma ile kuku bwana Davista, akauma ile kuku, ilikuwa imefungwa akaiuma.
Mbele yako.
Alafu akasema hawa watu wanafikiria mimi ni mlevi ndo wamenipa nyama ngumu.
Eh.
Akaitupa chini bwana, akapita.
Eh.
Nilikimbia hapo bwana, nikaichukua. Miezi 3 sijaona nyama ya kuku wewe.
Miezi mingi sana.
Nikafuta vumbi kuonja hivi nyepesi, na jamaa alikuwa anasema ni mzito.
Eh. Eh.
Yaani Mungu alisikia maombi yangu, nilishangaa.
Eh, eh.
Nikatafuna nusu, alafu kuna watoto kule kwa kambi, nikabeba ile nusu kuwapelekea.
Ndio.
So God alikuwa Mungu anafanya miracles ambazo mpaka leo imejenga imani yangu.
Okay. Amen.
Leo asubuhi nilikuwa naambia mtu, unaweza niambia hakuna maji kwa chupa na nikakuamini na maji yapo, na ukaniambia hakuna maji, lakini hakuna namna utaniambia hakuna Mungu na nikose kuamini kabisa.
Okay. Amen, amen.
Yani mimi naamini 100% Mungu yupo, tena anasikia, na akinyamaza bado ameongea.
Sawa sawa. Amen.
Umuombe Mungu leo na asijibu, hiyo kutojibu kwake ameongea, ni wewe ndio usikii.
Okay. Sawa.
So bwana, tukawa tuwafanya pale, nikawa naenda kuchukua chai na mkate bwana. Siku moja nikaenda kununua chai na mkate Davista, nikakuta bwana kanisa langu la manyasi limechomwa.
Eh. Moto.
Si hata kuchoma moto, litupiwa kitu tunaita hand grenade, ile unatoa pini unaitupa inalipuka.
Ah, sawa.
Kwa sababu ilikuja kujulikana Wakristo wako pale, bahati mimi sikuwa. Sasa wakaja wakaivamia, wakaambiwa watoke nje, wakakataa. Mimi nilimkuta mama fulani pale.
Sawa.
Kwa hivyo nilipokuwa naleta chai na maziwa na mkate tupike chai, tulikuwa tunapika na kuni, nilikuwa napenda sana. Nikakuta hakuna kanisa. Mama mmoja akaniuliza, unawajua watu? Nikamwambia yeye nawajua. Akaniambia watu wana roho ngumu, waliambiwa watoke nje wamkane Yesu, wakakataa, wakauliwa wote.
Okay. Walikuwa wangapi?
Walikuwa kama saba, kama saba.
Kama saba.
Sasa nahesabu pamoja na watoto ujue, kama saba, nahesabu watoto watatu watatu.
Watoto walikuwa watatu. Sawa.
Sasa unajua ninasema kama saba kwa sababu sina namba kamili.
Ikiwa ikitokea kama vile eh. Sawa.
Wakristo kamili walikuwa 10.
Oh.
Lakini kuna siku wengine wanaondoka, sio?
Yeah.
Na mimi sikuwa nimejua namba ngapi imebaki pale, na miili niliyoiona, kuna ile mafuvu utaona ni 7 kama wale na hao wengine ambao Sijawasema mpaka leo, sijui wako wapi.
Sawa. Eh, ndio. Oh. Oh.
Labda waliona bomu imelipuka wakatoroka kabisa, wakavunjika moyo, wakarudi Muislamu, sijui.
Ah.
Na wakati ulikuwa sina simu.
Okay.
So huwa napenda kusema kama saba kwa sababu hiyo ndio kitu niliona. Kama kuna mwingine labda alikuwa kidnapped ama nini, mimi sijui.
Au kuona.
Sasa tunamshukuru Mungu pia kwa hilo jambo. Sasa imagine kanisa umelipanda kwa muda zaidi ya miezi 6 uking'ang'ana.
Amen. Mm.
Kanisa la kwanza limekufa, lilikuwa ule mzee, kwa sababu kwetu kanisa si jengo, kanisa ni mtu, tuadili na mtu, ndo kanisa kwetu.
Watu. Mm.
Sasa kanisa yangu ya kwanza ni ule mzee na mtoto wake, imeenda.
Mm.
Ya pili nimepata washirika, ndo hao wameenda.
Okay.
Sasa utafanyaje? Bado namwamini Mungu, na nikasema sitatoka kwa hii ardhi mpaka nisikie sauti ya Mungu.
Amen.
Sauti ya Mungu mimi kwangu ni muhimu zaidi, kwa sababu maisha ambayo ninaishi ni ya Mungu.
Mm.
Maisha ambayo ninaishi ni ya Mungu. Nikitaka maisha yangu narudi tu nyuma, naishi maisha yangu. Nina maisha yangu huko nyuma nimeacha.
Yeah.
Ya wakili ya nini nimeacha huko nyuma.
Okay.
Sasa haya mengine ni ya Mungu ndo naishi. Sipendi kufanya chochote ambacho Mungu hajaniambia.
Amen.
Napenda kumsikiza sana Mungu. One of the things I do, ninafanya kwa maisha yangu ni kumsikiza Mungu zaidi. Ndio kuna wakati ananyamaza, lakini nimejifundisha hata Mungu akinyamaza, Davista, kuna kitu Mungu anasema. Endelea kusikiza.
Sawa. Amen.
Hata saa ingine babangu unaenda unamwambia baba utanunulia kitu fulani, ananyamaza anakuangalia.
Eh.
Haimaanishi hajasikia, amesikia.
Amesikia.
Haimaanishi hana jibu, anajibu.
Mm. Mm.
Lakini kulisema ndo hajasema.
Amen.
Saa ingine Mungu yuko hivyo, anajibu alafu alisemi.
Okay.
Na anajua kabisa unamtarajia anunue kile kitu ambacho umemwambia kama baba.
Mm.
Tena ni zaidi ya baba.
Sawa.
Basi mimi nikatoka kwa ule mji nikaenda mji mwingine ambao si mbali sana na pale, na nikakaa kisimani.
Mm.
Ndio ujue yani Mungu Somalia hahubiriwi, anajihubiri mwenyewe mwenyewe.
Mm. Ye mwenyewe unamaanisha nini?
Ninamaanisha watu wengi ambao wameokoka sijawahubiria mimi.
Mm. Ah. Aha.
Wamepata maono, wamepata nini, wengine wamesikia hata kwa CD.
Ndio.
CD zangu wakati huo zilikuwa zimesambaa kiasi. Kwa hivyo kuna watu wameona, kuna watu washajua kuna Msomali Mkristo.
Mm.
Yani kitu Ukristo watu wameanza kila mtu zamani Ukristo hakuna mtu ana haja ya kusikiza.
Okay.
Lakini sasa ukisema tu Mkristo, utasikia ni yule Msomali wetu, hebu tusikie ni yule.
Mm.
Yani neno Ukristo ikawa watu wana hamu ya kuisikiza kuliko zamani.
No, sawa.
Kwa hivyo mimi nikiwa nimeenda kwa kijiji kingine nikakuta kisima cha maji na nilikuwa na kiu.
Mm. Mm.
Kwa sababu hakuna miundombinu, mara nyingi zile kaunti wanatengeneza visima ndio wasiwaache gharama ya miundombinu.
Sawa. Eh, ndio.
Sasa nikakaa pale nikawa natamani yale maji, lakini sikuwa na ile kitu ya kuchota ile.
Okay, kuchota.
Na kidogo nikaona mama moja mzito, nampenda huyu mama, anaitwa kama mamangu, Mama Halima.
Mama mzito unamaanisha nini? Mnene au? Eh, sawa.
Mnene, kwa hiyo tutasema mzito, amekuja.
Mm.
Alipofika pale akaniuliza swali moja tu, wewe ndio Adam Hajj? Nikamwambia ndio. Akaniambia Yesu ameniambia nikuje kwa kisima tutakutana.
Mm. Mhm.
Ndio nimekwambia asilimia kubwa ya Wasomali si bidii yangu, ni Mungu mwenyewe.
Okay.
Watu wengi wanafikiria oh, Adam Hajj umehubiri sana Somalia. Hapana, ni Mungu mwenyewe anafanya kazi yake.
Mm. Alianza kusema nao. Okay.
Sasa mtu anakuambia hivyo mpaka unashtuka, unamuuliza umeniona mimi kabisa? Anasema hapana, mimi nilisikia sauti imeniambia nije kwa Adam Hajj hapa kwa kisima.
Mm.
Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu alinitokea nikaanza kumfuata, lakini sina ile kitabu wanaitaga ile kitabu ambayo ni Biblia, na sijui chochote.
Mm. Okay. Mm.
Sasa Mungu ameninenea. Namuuliza umeokoka muda gani? Anasema mimi nilikuwa na swali, lakini mimi nilikuwa nimemfuata Yesu kama mwaka moja na nusu.
Mm.
Namfuata Yesu tu, ananitokea ananiongelesha, lakini sasa ile kitabu sina.
Mm. Sawa.
Ndio kuta mimi mara nyingi napigania sana kufikisha neno Somalia, neno, kwa sababu watu wengi wamepata habari za Yesu lakini hawajui watafanyaje.
Mm. Sawa.
Basi mimi nikamwambia sasa, mimi nina tatizo na wewe pia una tatizo.
Mm.
Wewe unataka kujua habari za Yesu, mimi nafukuzwa. Sasa hapa ni porini, unaona ule mti nikamwonyesha mti fulani.
Mm.
Kila siku saa 9 tutakutana hapa, nitakufundisha neno, lakini wewe unakuja na chakula na maziwa.
Sawa. Chakula na maziwa.
Si ndio ilikuwa tatizo yangu.
Sawa.
Sasa nitatoa wapi chakula?
Eh, ndio. Sawa.
So saa 9 tunakutana wiki ngapi?
Mbili.
2. Kila siku saa 9 hapo.
Mm.
Mimi namfundisha mafundisho kana kwamba nitakufa.
Okay.
Yaani namfundisha topic topic topic. Anza kwa sababu anasema mimi nikishikwa.
Eh.
Namwambia mimi nikishikwa ujue cha kufanya kufundisha wengine. Hivi wewe ni mwalimu na kufundisha.
Eh.
Kwa hivyo namfundisha imani, namfundisha kuomba, namfundisha kusoma Biblia. Na wakati bado Biblia yangu nimeiacha huko Mogadishu town.
Okay, sawa.
Sasa nimeiacha huko sina, lakini si kuna verses nimeshika kwa kichwa.
Eh, ndio.
Na nampa rough idea Biblia ina nini ndani na inakaa vipi.
Sawa. Mm.
Sasa nampa kila kitu, kila kitu bwana. Wiki 2 za mafundisho, mama akashikwa na mume wake, akajulikana ameokoka.
Akashikwa. Oh, sawa. Mm.
Basi wakampeleka sokoni kule unachinjiwa kwa soko. Na mimi nikasikia kuna mama ameshikwa, gari huwa inatangaza watu wote waje sokoni, kama ile hapa mnatangaza Voda, sio? Tangazo tangazo, mnatangaziwa Voda, sijui na mkutano.
Eh, ndio. PA mtaani. Eh.
Sasa huko tunatangaziwaga makafiri. Kafiri ameshikwa anachinjwa leo, muhudhurie.
Mje mshuhudie.
Mje mshuhudie.
Eh.
Sasa mimi nikaenda nikawa mojawapo wa mashuhuda. Na ninaposema hivyo napenda tu nifafanue. Watu wengi wanasema ati uliendaje?
Na mimi nilikuwa nikuulize.
Sasa kwetu unavaa kanzu, alafu kuna kitu ile inaitwa Arafat, ile kubwa, unajifunga, watu hujifunga ukabakisha macho peke yake.
Mm. Eh, sawa. Sawa.
Hakuna mtu ana shughuli na wewe kwetu. Watu wengi wanafunga vile, hasa wale ambao ni mawahabi.
Ah, sawa.
Kuna madhehebu inaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, wale wanavaa makanzu zinafikaga hapa, wanapenda kujitanda, hakuna mtu ajue ni nani.
Mawahabi. Ah, sawa.
So mara nyingi nilikuwa najitanda hiyo, hakuna hata nikiwa hapo, lakini natetemeka saa hiyo.
Eh. Hofu.
Hofu, mnaweza gongana na mtu kilemba kikaanguka na ukashikwa.
He.
Lakini bwana, nikakuta ule mama amekalishwa kwa kiti, akaambiwa mkane Yesu, akakataa, na mume wake akachukua kisu akamdunga na akaua yule mtoto.
Ukaisha. Eh. Mm.
Sasa kanisa ingine ndio hiyo imeisha baba, lakini mwito bado iko. Unajua, wacha mimi nikwambie kitu Davistar, na nikwambie siku moja ukiwa mtumishi wa Mungu using'ang'ane kufanya kazi ya Mungu, wewe fanya kazi yako.
Mm. Eh. Ndio.
Wewe umeambiwa ubiri, watu wataokoka.
Mm.
Ni kazi ya Mungu kutunza wale watu, ni kazi ya Mungu kulinda wale watu, huwezi walinda.
Amen.
Basi nikaenda Hargeisa, nikatoroka Hargeisa. Hargeisa ni mpaka na Ethiopia, at least pakiharibika naweza ingia Ethiopia, ni mpakani kabisa, naweza ingia Ethiopia nikasurvive kule.
Sawa. Mm.
Ndo nikaanzisha kanisa kubwa, ilifika karibu watu 21, tena vijana wengi.
Ah. Mm.
Lakini siku ya Krismasi Mungu akaniongelesha ya kwamba nitaenda kuongeza makanisa ya Somalia, na nikafurahi sana.
Alisemaje? Sawa.
Na nikaingia maombi, nikaambia vijana waongoze ibada, nina neno la kuvuka mwaka.
Ah.
Na nilipotoka kwa chumba ambacho alikuwa nakaa, Msomali mmoja akaja na pikipiki.
Ah.
Kaambia, mtumishi wa Mungu, unaenda kuhubiri kanisani? Kaambia ndio. Akaambia panda pikipiki nikupeleke. Akasema Mungu si ameniongelesha kwamba atatuongeza, si ndio hii baraka bwana?
Mhm. Sawa.
Si ndio hii? Nikapanda pikipiki mpaka kanisani. Kufika kanisani taa zimezima, hakuna taa.
Eh.
Nikashuka bwana, kaambia shuka mtumishi wa Mungu nakusubiri hapa.
Eh.
Kashuka, kushuka bwana, wamechinja vijana wote.
Ah. Ah.
Nikaanguka chini katikati ya watu, pwa!
Eh.
Na mimi nikazimia, niliamka asubuhi.
Okay.
Sasa ukisikia huduma yetu ya Kismayo ilianza hapo.
Kismayo.
Nilijua Kismayo ni nyumbani kwetu.
Oh, sawa.
Kuna msemo mmoja wa Kisomali unasema ya kwamba heri ukufie na kisu ya nyumbani kuliko ya ugenini.
Mm.
So nikaamua sasa heri niende kwetu watu wetu wenyewe waniue kuliko nikufie ugenini.
Oh.
Kwa hivyo nikaingia Kismayo
Kule kule ambako ulitangaziwa.
kule kwetu. Sasa nitafanyaje sasa? Siwezi kufia ugenini.
Mm.
Heri kule ni mjomba wangu atakuwa amenichinja ama ni nani, na watajua nimechinjwa at least.
Sawa.
Huku ugenini nani atajua?
Sawa.
Kaenda bwana, nikaanza nilikuwa nimechanganyikiwa, kichwa kimechoka psychologically, I was so much depressed. Nilikuwa nimeumia psychologically, ninaongea vitu hata mimi mwenyewe sielewi.
Sawa.
Na nia ya Somalia mpaka leo mara nyingi si kuniua.
Mm.
Hata wakiniua ni wachache sana wana nia ya kuniua.
Mm.
80% ya Wasomali wanaomba Mungu niwe mwenda wazimu.
Uwe kichaa.
Kicha ndo waseme huyu hana Mungu.
Akili iruke.
Lakini wanajua wakiniua saizi, na mimi siogopi kifo, nitakufa shujaa.
Ah.
Itasemekana Adam Hajj ameuawa kwa sababu ya Yesu.
Mm.
Sasa wanaona ile itakuja kupea nguvu kizazi kijacho.
Oh, sawa.
Wanaona hiyo. Sasa wanaona ili wachinje chinje watu, niangalie nirukwe na akili nikiwa mwenda wazimu, waseme si, unaona ukifuata Yesu unakuwa mwenda wazimu.
Mm, mm, mm.
Na there are sometimes psychologically inauma, unaumwa na kichwa kwa sababu ya mawazo, unafika pale unajikuta hata saa nyingine unaongea peke yako.
Ah.
Lakini Mungu anakulinda kwa sababu ya heshima yake.
Amen.
Mungu hawezi poteza heshima yake, ananilinda kila wakati.
Amen.
Basi nikaenda kule nikawaambia, nikapitia mateso, mara unakuwa kidnapped, unafungwa kamba, unapelekwa kwa shule ya primary, na watoto wanaambiwa haya, kafiri tumewaletea break time, kengele ikilia, watoto kama 1,000 wa primary school, ile zile shule za serikali, haya mwende mumkojolee yule, mumwendee haja, anafungwa kwa choo walikuwa na ndogo, ndugu yangu, alafu nimefungwa kamba, napitishwa katikati ya town nikiwa nanuka haja eh?
Eh. Eh. Oh.
Hii ukitaka huduma kuwa maiti, unaangalia watu hivi na unajifanya uelewi, ukiwa bado mwili inafinywa hivi ati unasikia, ah, utaacha huduma.
I see. Mm. Mm.
Unaangalia hivi unaona kabisa. Kwanza kuna siku nimepitishwa bwana, nimeendewa choo kubwa na watoto wadogo bwana, ninanuka. Alafu kamchumba kangu kengine bwana, nikapita mbele ya duka yao, leo kakatokea pa kananitemea mate, na zamani kalikuwa kananipenda jamani, nilisikia uchungu, lakini wacha nikwambie Davista, yaani nikajiona ai na vile alikuwa ananiambiaga kila siku tukiwa wachumba, wewe unaringaringa tu kwa sababu una masomo wewe.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Wewe unajua, naye nilikuwa Mungu amenitoa pahali pazuri, amenitoa pahali ambapo nilikuwa najisikia kwa sababu ya usomi, nilikuwa najisikia mimi ni mdogo na niko na kazi nzuri, unajua hopes za watu wote wanakuambia "Adam Haji utakuwa chief kadhi Somalia mzima wewe ndio", yani unaanza kuona maono kwa sababu you are educated na una connection zote mbili unazo.
Mm. Sawa. Sawa. Yeah. Mm. Yes. Okay. Mm.
Sasa ndio huyo umepitishwa hapo uchi.
Akakutemea na mate.
Kwanza nilimwangalia nikasema, Mungu wangu we, nikumbuke Yesu wangu we, Yesu wangu we.
Eh.
Angalia. Wale watu walikuwa wanakuheshimu wote wanakudharau. Hakuna kitu mbaya kama wale waliokuwa wanakuheshimu wanakucheka.
Yeah. Yes.
Ni mbaya.
Mm.
Yaani moyo unaumaga mpaka unasikia kama kuna mtu amechukua moyo wako anaipump kama baiskeli, vile inauma na unashangaa, yani ni Yesu tu anasababisha hii kitu.
Yeah. Yeah.
Na saa hiyo Yesu yupo anaangalia tu mtoto wake, akamwambia Adam, sasa utafanyaje?
Mm.
Angalia vile unachekwa, waamuzi ni nini?
Yeah.
Bado utanipenda ama la? Hapo ndo Mungu anapenda wakati tunampenda tukiwa kwa mateso, si kwa raha.
Yes.
Sisi mara nyingi tunampenda Mungu tukiwa kwa raha.
Mm.
Wewe umeolewa mwanamke, alafu kwa sababu mume anaweza provide unampenda, siku hawezi kuprovide unamsuta.
Yeah.
Kusuta ni Kiswahili mzuri?
Eh, inaeleweka.
Yes. Is that a marriage? No. Ndio maana kwa ndoa tunasema kwa raha na kwa shida.
Yeah. Na kwa shida. Yeah.
Hata kwa Yesu ukiingia, saa ingine kukiwa na shida bado unampenda,
Upendo unatakiwa uendelee kuwepo.
kwa sababu wacha niseme hii, niseme kwa Kiswahili alafu niseme kwa Kiingereza kwa sababu sijui kwa Kiswahili.
Mm.
Upendo yoyote ambayo ina sababu si upendo, ni lust, ni tamaa.
Mm. Yes.
Nikisema nampenda Davista kwa sababu ako na YouTube, hiyo si upendo, ni tamaa kwa sababu ya YouTube.
Yeah. Yeah.
So a lot of marriages si upendo, ni tamaa, ita lust.
Yeah.
They want to benefit from you.
Okay.
Sasa wengi hawajampenda Yesu kwa sababu ni Mwokozi. Wanampenda Yesu kwa sababu anaponya, wanampenda Yesu kwa sababu anakomboa, wanampenda Yesu kwa sababu wanampenda Yesu. Lakini siku tutafika pahali tumpende Yesu vile alivyo, ataachilia kila kitu.
Mm. Amen. Amen.
Ndio maana tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, vingine mtaongezewa. Yaani mpendeni Mungu kwanza bila hizo vitu, alafu hizo vitu ndo mtaongezewa.
Mm.
Lakini wewe mpaka useme sasa, Mungu kama unataka niokoke, hebu nionyeshe mkono wako. Una chapati? Yesu asema ndio, niko na chapati. Haya, sasa naokoka. Hey, Mungu sasa nataka kuokoka, lakini nionyeshe uko na mume. Mungu asema ndio, niko na mume. Haya, sasa naokoka. Yaani unaokoka depending to what God has in his hand.
Mm. Eh,
Sawa ndugu yangu Davista bwana, tuko vizuri hapo.
tuko vizuri kabisa. Tuko vizuri.
Lakini mimi nilimpenda Yesu. Hata leo Yesu aseme Adam hajajua nini, niko na mbingu, lakini chakula mimi sinaga, gari mimi sinaga, nyumba mimi sinaga, bado.